Kampeni ya upashaji tohara kwa hiari miongoni mwa wanaume eneo la Nyanza inalenga kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Hata hivyo, changamoto iliyopo ni kwamba wanaojitokeza kupasha tohara ni vijana, ilhali wale wanaokabiliwa na vitishio hili wanalipa kisogo.
Wakazi wa mji huu wa Sena katika kisiwa cha Mfangano ni miongoni mwa wanaolengwa na kundi moja la kijamii kwenye mpango wa kuwapasha tohara wanaume katika zile harakati za kupunguza maambukizi ya ukimwi. Wanapimwa na kisha kupewa ushauri nasaha kuhusu ukimwi.
HIV prevalence in the community or in this area, it used to be high. And it used to be around 14%, and now it has reduced.
Elias Onyango anakiri kuwa japo anafahamu umuhimu wa kupashwa tohara sawa na wengine wengi, hajapitia kisu kama inavyojulikana eneo hili. Sio kwamba upashaji tohara kwa jamii ya Waluo ni jambo geni, la hasha. Wamelisikia, lakini ni desturi ambayo haimo katika tamaduni zao.
Sinakuambia sisi hatukati.
Kuwa mtu hakatai aitiwalo, kwa Elias anabidi kufanya uamuzi, na sio uamuzi rahisi, aitikie mwito na kupashwa tohara au aendelee na tamaduni asipashwe tohara.
Hapo nyuma nilikuwa naogopa, kwa maana nilikuwa nasikia kuna vitu zingine zinaweza letwa na hiyo mambo ya circumcision, lakini leo hii mimi nimeamua.
Licha ya kampeni ya kupunguza maambukizi mapya, utafiti wa hivi karibuni unaonyesha idadi ya wanaume walioambukizwa ukimwi bado iko juu eneo la Nyanza. Na si hayo tu, changamoto ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi Nyanza ni ile dhana kuwa wanaume waliopashwa tohara hawawezi kuambukizwa ukimwi. Hadija Abubakar, KTN Leo, Jumamosi.